Na mtazamaji, kwingineko, wito umetolewa kwa vijana na jamii kwa ujumla kuipa kipaumbele talanta kama njia moja ya kubuni ajira wakati huu ambapo vijana wengi wanahangaika kwa kukosa ajira. Ni wito wa kundi moja kwa jina Talanta Express kutoka kaunti ya Busia ambalo liliandaa hafla ya maonyesho ya talanta kaunti hiyo.
Kulingana na kikundi cha kukuza vipaji miongoni mwa vijana katika kaunti ya Busia cha Talanta Express, vijana wengi husalia nyuma kimaisha kwa kuegemea kwa vitabu wakati wote na kukosa kukuza talanta zao ambazo zina uwezo wa kuwasaidia kujitegemea. Mwenyekiti wa kikundi hicho Paul Olaka, naibu wake Dana Egesa na katibu Joy Shama wameelezea kusikitika kwa licha kaunti ya Busia kuwa na vipaji vya kutosha, vijana wengi hawana ajira kwa kusubiri kuajiriwa badala ya kutumia talanta zao.
People wakiongea ama ukiona kwa news wanasema the rate of unemployment iko very high. Yet through your talent, which is unique in a different way, kila mtu akona talented in a very special way, unaweza nurture na utap talent yako which can make you earn na pia ukuwe way better. Yes, it's all about just changing the perspective ya community that talent is a waste of time and just making people understand talent can pay, talent is necessary, we should promote talent.
Wakiongea katika eneo bunge la Nambale wakati wa hafla ya kukuza talanta ambayo imewaleta pamoja vijana wa talanta mbalimbali kutoka maeneo bunge 7 ya kaunti ya Busia, wametoa changamoto kwa serikali na viongozi walio mamlakani kuanzisha vituo vya kukuza talanta miongoni mwa vijana ili kuwezesha mtaala wa CBC kuafikia malengo yake.
With CBC here, pia yenye ina encourage we go outside the books, this will be a booster event if they can allow the children to just come forth and showcase what they have. Leadership, now that we are going into an electioneering period, I think we should also prioritize bills that will support youth events like this that are geared towards projecting or rather taking the kids' talents out there.
Leadership of Busia should encourage people kukuwe na talents, tukuwe hata na a recording studio. Unajua, it's not about ati kila saa mtu akitaka kurecord music, akitaka studio mzuri lazima aende sijui wapi.
Aidha, wamehimiza wazazi kusaidia watoto wao kugundua talanta zao.
We just want to encourage everybody to promote talents. Ukiona mtoto wako kama wewe ni mzazi na kuna talent, usimfinye, usimnyanyase, promote him, msaidie, muencourage so that at least afike penye anataka kufika.
I'll just encourage parents, ukinotice mtoto wako ako na talanta, kindly get him or her the platform. We organize this every year, and for us, because we are starting out, as he has said, we usually connect them to other events so that they are able to be seen huko nje sana. So the parents to the community, I think it's time we change the perception that we have about talents. Let the children come and explore.
Kando na hafla hiyo kupeana nafasi kwa vijana kutangamana na wenzao, wengi wamepata fursa kuonyesha ubunifu wao kwa kiwango cha kimataifa.
We have come together as a group of youths to say that sisi kama vijana tunaweza support vijana wenzetu with an event, an annual event every year, to come together and transform lives in the society. Our theme every year is always transforming lives through talent.
We are dealing with modeling, dance na singing, both male na female. Kuna singers kama 15 na kuna dance group kama 5. Wote tumekuwa nao, wamefanya auditions, so leo ndio finals yao, tunataka tukujua venye watafanya.
Nashukuru sana Talanta Express imeni expose pakubwa sana. Imeni support YouTube, napata views, wananisukuma sana kazi zangu, yani wamenipush sana tu kikazi kimziki.
So right now I'm the overall SDG ambassador for Miss Global Vision World Kenya. Not only Kenya, I was Miss Global Vision World Kenya, and then tukaenda finals za the whole world, and I became the overall SDG ambassador.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na mtazamaji, tukiachana na hayo, ni afueni kwa wakazi.